Watu wanapita, njoni kwa nje.
Hello.
Okay.
Sogeza. Yes.
Welcome in Tanzania.
Thank you very much.
You have arrived in Tanzania. People want to know exactly your objectives in Tanzania.
I'm the guest. I'm hosted by the king of the country, Diamond, someone I like, I love from long, long time. And we have done a small good job for you. And you will know more later.
I'd like to know when and where for first time did you meet Diamond?
Where?
And where? And where?
Like
I mean, when was the first time you know me? When did you start to know me? That's the question.
Yeah. When you guys met?
This one?
Yeah.
10 years ago. 10 years ago.
Okay. How does it feel to be back again? Because I know this is not the first time to be in this country.
People love you.
I love Tanzania. Everybody knows I love this country.
And I love you a lot here.
I have so many friends here. And the opportunity to do some things and sound for Africa, for the world.
Yeah.
I couldn't refuse. I couldn't miss the opportunity. Please, my English is, I'm French. Huh? So
Why Diamond is king to you? He's the king of the country. Why Diamond is king?
I don't know. That's God. But he's really definitely the king of Africa, of this country.
I see Diamond Platnumz here in a collaboration.
What? What do you say?
I see Diamond Platnumz.
He's asking, do we have any collab?
Yeah, in a collab.
What do you mean?
Do you have a song with Diamond Platnumz?
Yeah.
Yes.
That's why you're here, right?
Yes.
Right.
Yes.
Diamond imekuwa kama surprise sana.
Yeah, kweli surprise, kwa surprise.
Watu wengi tukitegemea tunakuona leo uko na Koffi Father, anaweza kusema miongoni mwa wakongwe wa Afrika.
Kweli. Kabisa. Yeah.
Labda kidogo kuhusiana na ujio wake.
Well, first of all, Koffi is more than a good father, more than a king. Like, you can't talk about African music if you won't mention Koffi. If you ask me, he's the real king of African music. And if you're the king from Africa, then you're the king of the world, because African music is the world music.
Yes.
As we know, all the music they're taking from us. So to me, getting opportunity to work with Mopao is a dream come true. And we've done a song, and we're here to shoot music video, and we're going to release this song as soon as possible. Na ni kiukweli kwangu mimi ni heshima kubwa, ni faraja kubwa sana. Because since when I was a little kid, I used to watch his music, dance to his songs and all that. So getting opportunity to work with him, kufanya nyimbo na yeye ni heshima kubwa sana. Na nashukuru sana Mwenyezi Mungu kila siku anipigisha hatua, na nyimbo ikitoka watu wataipenda sana, na haina muda mrefu inatoka.
Right. Na kwa nini
Yeah, so iko ghafla imekuwa Kwa sababu Koffi, mimi ukiniuliza, yeye ndo mfalme wa hii Afrika. Unajua ameanza kuimba miaka 30, 30 years back. Mpaka leo yuko anaiti. Ndugu yangu, sasa ndio unaona anakuja na kuondoka, anakuja na kuondoka. Mimi natamani nimepata hata miaka 15 tu niliendizi hiyo hiyo. Sio kwa makini. Ana miaka zaidi ya 30 mpaka leo. Ndugu yangu, utafanya nyimbo na nani Afrika zaidi yake?
Yote na yeye kwa sababu pia wewe kumposti Aslay kulihusisha labda pengine ni attention kwa ajili ya collab yenu.
Mimi na yeye ni kakaangu. Kwa hiyo tushakuwa na mipango mingi kufanya kazi na naweza kusema kama tumefanya, lakini sio sababu za kumpost, ni mapenzi yangu tu. Hata yeye mwenyewe pia hajatarajia, lakini kiukweli mimi namkubali Aslay na anastahili heshima kubwa zaidi kwa sababu kuna vitu vingi sana amefanya na ana mziki mkubwa mpaka leo ukisikiza mziki wake, kwa sababu hata hiyo siku nilikuwa nimesikiza ngoma zake usiku wote. Kwa hiyo nikaona huyu jamaa anastahili heshima kubwa sana, ndio maana pia hata nikampost.
Kuna project yoyote na msanii kutoka South Africa, by the way, ulikuwa huko?
Yeah, of course.
Na unaweza kumdokezea?
Tumeona picha zako na Sho Madjozi. Tueleze kwanza kuhusiana na safari yako South Africa na nini ambacho Marioo ameenda kukizalisha kule kimuziki.
Safari yangu ilikuwa nzuri kabisa na safari yangu, dhumuni au lengo la safari yangu ni muendelezo tu, na kama ambavyo Watanzania wanajua mimi sijawahi kufanya collab na mtu yoyote, na naweza kusema sasa niko tayari kuwaletea hiyo. Kwa hiyo ndio kitu ambacho nimeenda kufanya kule, na project ni kubwa na ni nyingi, so watu waendelee kukaa karibu na mimi, na kwa sababu nimefika, soon as possible.
Ulionekana na Maphorisa pia plus Sho Madjozi.
Yeah.
Ushirikiano huu ukoje?
Nimefanya vitu vingi sana South Africa na kiukweli nishukuru, nilikuwa nikitreatiwa vizuri kama ambavyo Bongo ananitreat na vitu kama hizo. So kuna vitu vingi sana nimefanya na soon naweza kudondosha moja moja. Yes.
Tumalize hili. Wakati Aslay anafanya vizuri, wewe ulikuwa hujaanza kufanya vizuri kama sasa hivi, lakini sasa hivi unafanya vizuri, afanye vizuri.
Yeah.
Kuna hizi story kwamba huenda umechukua nafasi yake kwenye muziki, unaiwekaje hii?
Aha. Aha. Ningekuwa naamini hivyo hata kumpost nisingempost, lakini naamini kwamba kila mmoja ana nafasi yake, na naamini kwamba Aslay ni kaka kwa sababu kuna vitu vingi amefanya, na Aslay ni moja ya watu ambao wameniinspire.
Mjibie kidogo anavyosema watu wamepotea.
Sidhani kama amepotea sababu mimi muziki wake nasikiza mpaka leo. Nakwambia juzi nilikuwa nasikiza ngoma zake majuzi na kila siku na hivyo, yani ni mtu ambaye kiukweli ameinspire vijana wengi sana.
Bana, shukrani kwa time yako.
Asante, nashukuru sana.